Mtoto wa miaka 4 aliyedhaniwa kuuawa na majahili nyumbani kwao Baringo Kaskazini baada ya mamake na nduguze kuuawa kikatili ameamka, yuko hai. Inasemekana kwamba kijana huyo aliachwa na majambazi baada ya kuzirai na kuanguka kwenye damu ya mamake akidhaniwa kufariki pia. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lois Wangu ni kwamba familia ya msichana huyo inasema ana bahati ya mtende, kwani mamake na nduguze wanne waliuawa wakati wa shambulizi hilo.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji hiki cha Chemoi, Baringo Kaskazini. Wangali wanaomboleza kuuawa kwa baba, mama, watoto wao wawili na mjukuu. Lakini haidhuru, jamaa wamepata faraja, kwani mtoto wa miaka 4 aliyekuwa anadhaniwa kuuawa pia ameibuka mzima. Yamkini mtoto huyo aliyeshuhudia wazazi na ndugu zake wakiangamizwa alizirai kutokana na dhulma alizoshuhudia na kuanguka kwenye ziwa la damu ya mamake na kuachwa na majahili wakidhania kakata kamba pia.
Hiyo serikali nasikia hiyo maneno yetu kama hasikii. Nasikia uchungu sana. Naona watoto wetu wameumia sana.
Kulingana na jamii hiyo, mtoto huyo wa miaka 4 alikuwa ameloa damu utosini wa kichwani kwenda hadi miguuni, macho nayo yalitiririsha machozi si haba, akishuhudia maangamizi hayo ya familia yake na kuzirai.
Waliua watu nne kwa hii family. Hiyo kijana na bibi yake na mtoto yake na kijana ya ndugu yetu tena aliuawa jana jioni upande ya Yatia. So unaona kwa hii family tuko na hata mimi sisikii kuongea sababu niko na huzuni kubwa sana.
Cha kushangaza ni kwamba mtoto huyo wa kike hakujeruhiwa na risasi yoyote na anaendelea na maisha yake ya utotoni, japo maskini hajang'amua kwamba amewachwa kipweke.
Kama kuna nguvu yoyote ambayo ataweza tumia kwa area hii, akuja nyang'anya hawa bunduki afanye operation area hii. Mimi naona serikali ikifanya operation area hii, hii kitu itakuja kunyamaza na watu itaendelea mzuri. Lakini sivyo yoyote, kama serikali hajanyang'anya hawa bunduki, still ni kama serikali alitusikia hawa jambazi.
Kwa sasa mtoto huyo ambaye tunaficha sura yake kutokana na umri wake anaanza maisha mapya kama yatima asiye na ndugu baada ya wazazi na ndugu yake wa miaka 3 kumiminiwa risasi hadi kifo. Familia hiyo ilivamiwa ikiwa safarini kwenda eneo la Chesoi kwa sherehe ya kuja pamoja kwa jamaa yao.
Na nyinyi mnaenda kukaa kwa starehe Nairobi, nyinyi mnaenda fika story yenu mnakula. Na watu wetu nalala msituni. Kwanza Ruto tuling'ang'ana sana kupiga yeye kura. Na yeye anakaa stage kama naitwa nani kweli? Yeye anaenda kukaa huko ndani huko nasikia tu sales.
Lois Wangoi, NTV.